So bana, baada ya kuwa na maswali mengi sana watu wakijiuliza kwamba Agrey, sawa, umeamua kuokoka kumrudia Mungu na umeamua kabisa kuachana na maswala hayo ya mapenzi ya jinsia moja. So wengi walikuwa wanatamani kujua ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wakikusupport ama kuweza kukushauri katika moja mbili tatu. Tuliona kwamba Agrey ni mtu aliyekuwa na ukaribu na watu wengi sana, mastaa maarufu maarufu na wengine mpaka walikuwa wanapostiana wako pamoja. So bana, ni kama vile wengi walikuwa na maswali na walikuwa wanatamani kujua ni kipi kilichopo nyuma ya pazia, kwa sababu mastaa hawaonekani kukemea hili swala. Ni kipi ambacho kipo nyuma ya hayo yote? Kwa nini mastaa wanakuwa hawakemei hili swala? So bana, Agrey aliamua kujitokeza na kuamua kufunguka mengi sana kwamba ni jinsi gani ambavyo watu maarufu wamekuwa wakiwatumia hawa watu. So yeye mwenyewe anafunguka hapo na hapo utagundua kabisa kwamba alikuwa akimwongelea Wema Sepetu. Kwa hiyo wengi nadhani mtakuwa hamjasikia alichokizungumza Agrey kuhusu Wema Sepetu. So bana, msikilize hapa Agrey akiweza kufunguka haya mazito kuhusu ukaribu wake na mastaa wa kike ulivyokuwa huko nyuma kabla hajaokoka.
Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii ya leo ningependa kuwaongelea sana rafiki zangu, ndugu zangu ambao wanaishi maisha ambayo nilikuwa naishi mimi zamani. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho labda unaweza ukawa unajua ama hujui. Kuna watu tunakuwa nao karibu katika maisha yetu, hasa wadada, wanatupendaga sana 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 kwa sababu ya kutusaidia. Sio kama wanatupenda, wanasapoti vile vitu ambavyo tunafanya. Leo nataka nikutoe hofu ndugu Mtanzania ambao unaniangalia. Hawa wadada ama wakaka wanaotusapoti au wanatoka kutusaidia, sio kama wanasapoti, wanapenda vile vitu ambavyo mtu anafanya. Kuna muda wanaonyesha upendo, wanamsaidia mtu ili amtoe kule, kumvuta karibu, ila imechukuliwa vibaya kwenye jamii. Mtu akishamuona amekaa karibu na huyo mtu, anaona huyu anampoteza, au kuna biashara wanaifanya. Hapana. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa watu sisi wao tunahitaji upendo sana. Tunahitaji upendo kwa sababu tunakuwa tumeshakosa upendo katika familia. Unakuwa umeshatengwa na familia. Familia haitaki hata kukuona.